Mnamkataa nani? Mnakikataa nini? Mnamkataa yule anayetoa maagizo aliyekuleteni hapa, na mnapinga anachokitaka. Yeye anataka vingine na nyinyi mnafanya vingine. Sasa kakuleteni, kakupeni maagizo yake, kakuleteni mitume, kaleta vitabu vya mwongozo, kaelekeza nini anataka mfanye, lengo gani la kuletwa kwenu hapa. Sasa haya yote matokeo yake yanakuwa ni mawili, faminkum kafirun wa minkum mu'minun. Kati yenu wako wanaoyakataa haya, wanapinga, na kati yenu wamo wanaokubali. Allah atujalie sisi tuwe ni katika walioamini, waliokubali. Lakini vyovyote utakavyojichagulia mwenyewe kuishi hapa, uko huru kufanya kila linalowezekana, kila unalotaka. Wallahu bima ta'maluna basirun. Allah hapa halazimishi jambo, wala hakuchukui kwa nguvu akakupeleka kwenye analolitaka yeye. Maandalizi aliyokupa yanatosha. Kakupa akili, uwezo wa kufikiri, kuzingatia, kupanga na kutoa maamuzi. Halafu akakuacha hapa katika dunia hii ukiwa uko huru, na akakupa khiari. Uko huru na akakupa khiari. Hapa katika kupewa uhuru na khiari ndipo panapo mtihani wako. Uhuru wako utautumiaje, vizuri au vibaya? Sasa vyovyote utakavyoamua, njia yoyote utakayochagua kupita, Allah yeye anaangalia tu sasa hivi. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah yupo kwa ajili ya kuangalia nini mtafanya. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, kakuwekeni kwenye maisha haya ya muda, akupimeni, akufanyieni mtihani, nani atafanya vizuri kati yenu, ndio kinachoangaliwa. Sasa ukienda kulia, ukienda kushoto, hayo ni maamuzi yako, lakini nini yeye anataka, alishaleta mwongozo wake tayari. Lakini kuna wanaoukubali na kuna wanaoukataa, kuna wanaofuata na kuna wanaoupinga. Sasa aya hizi nilozisoma ya 14 na 15 za Suratul Jathia, Allah amesema kumwambia mtume wake, qul lilladhina amanu, kwa sababu faminkum kafirun wa minkum mu'minun, anamwambia mtume wake awaambie wale walioamini. Inshallah na sisi tuwe ni miongoni mwa hao. Qul lilladhina amanu, waambie walioamini, yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyama Allahi, wawachukulie, wawasamehe wale watu ambao hawaamini kwamba kuna siku watakutana na Mungu, wale wanaojisikia wako huru kufanya kila wanalotamani, wale ambao wanajisikia wameruhusiwa kufanya kila linalowezekanwa. Nyinyi waumini, wachukulieni, wasameheni. Ukiingia hapo, tuwasamehe, tuwasamehe kivipi? Wanatudhulumu, tuwaachie watudhulumu tu? Hapana. Ni sawa sawa na mtu kukirimiwa katika watoto wake, mmoja akawa ana matatizo ya akili, lakini ndo mtoto wako, utamfanyaje? Kumuua hujaruhusiwa. Sema sitaki mtoto kama huyu, nitamuua niondokane na maudhi yake. Kumuua hujaruhusiwa, na pengine atakuwa ana maudhi kwako na kwa watu wengine, lakini ndo mtoto wako, bado una jukumu la kumdhibiti, kumtunza, kumpa haki zake. Sasa Allah ni muumba, kaumba viumbe wake. Katika viumbe wake hawako sawa, wengine wazuri, wengine wabaya. Lakini yeye mwenyewe binafsi anasema wale watakaokuwa wapinzani wake hatowadhulumu, hawanyimi haki zao za msingi hapa duniani ati kwa sababu hawamuamini au wanamtusi, wanamtukana, wanakanusha maamuzi yake. Haki zao huwa yeye anawatimizia.
Kwa sababu kwenye mtihani unapewa time limit. Sisi tunafanya mitihani kwenye masomo yetu ya duniani haya. Unasoma masomo yako, waliokupa masomo kuna siku wanakupima masomo umefahamu kiasi gani. Unapewa mtihani. Pengine utaambiwa mtihani huu bwana tunakupa saa moja kujibu masuala ya karatasi hii. Kwa hiyo ushapewa time limit, saa moja, time allowed 1 hour. Saa moja unaruhusiwa kufanya huu mtihani. Jibu maswali yote. Possible marks 100%. Ukijibu masuala yote ukayapatia unapata 100. Mitihani yetu ya dunia. Sasa mtu masomo kasoma, maswali yanayoulizwa ni kwa sababu masomo yake yalishasomeshwa, lakini mtihani ule mwingine atapata 0, mwingine atapata 5, mwingine anaweza kupata 25, mwingine 80, mwingine 90, mwingine atapata 100. Wanafunzi ndo wale wale, walimu wao ndo wale wale, masomo ndo yale yale, lakini siku ya mtihani matokeo yanakuja tofauti. Na kwa Allah kuko hivyo. Sasa Uislamu kama ilivyo jina lake ni dini ya amani, lakini kwa sababu hapa ni mahala pa mitihani, basi hata humo ndani ya Uislamu mwenyewe, hao Waislamu wenyewe wanakuwa hawako sawa, wanatofautiana. La tastawi alhasanatu wala sayyi'a, la tastawi alhasana wala sayyi'a, wema haufanani wala uovu haufanani. Watu wema wapo wengi, lakini binafsi hawa wema wanatofautiana sana kwenye wema wao. Huwezi ukawakuta wako kwenye level moja ya wema. Na wabaya pia wako wengi, lakini huwezi kuwakuta wote wako kiwango kimoja cha ubaya, wanapishana kwenye ubaya wao. Sasa kwa yule ambaye kaamua afate njia ya wema, awe miongoni mwa watu wema, Allah akawaambia idfa billati hiya ahsanu sayyi'ata, linapokukabili jambo baya, unapofanyiwa uovu, wewe mtu mwema, basi kinzana na uovu ule, jikinge na uovu ule kwa njia nzuri zaidi yenye tija, yenye manufaa ya kiungwana. Dhibiti, jikinge, zuia uovu kwa njia nzuri zaidi miongoni mwa njia zilizopo. Yaani njia za wewe kuresist uovu zitakuwepo mbele yako nyingi, 5, 6, 7, 10, 11, 20. Labda nifanye hivi, labda nifanye hivi, labda nifanye hivi, labda nifanye hivi. Akilini mwako inakujia. Na ukitaka ushauri kwa watu mbalimbali watakushauri nini ufanye. Lakini Allah hapa akatumia lugha ya ufupi tu, idfa billati hiya ahsanu as-sayyi'a. Unapokabiliana na waovu na uovu wao, wewe mu'min kuwa mwerevu sana, jikinge na uovu wa waovu kwa njia iliyokuwa best zaidi, ambayo ina tija, haina madhara, faida zitakuwa nyingi kuliko madhara. Chagua njia hiyo ukabiliane na uovu. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun, utakapokuwa mwerevu kiasi hicho ukayachukulia maovu ya waovu kwa njia nzuri za kistaarabu, tahamaki yule ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, yeye ndo anakufanyia uadui, wewe ukamlipa uungwana. Fa idha alladhi, tahamaki yule mtu ambaye bainaka wa bainahu adawatun, baina yako wewe na yeye pana uadui, si rafiki kwako, si mtu mzuri kwako, ni hasimu wako, ni adui wako, anakufanyia maovu, lakini maovu yake weye ukatafuta njia nzuri ya kujizuia na maovu yake. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, kama utakuwa ni mtu wa kupanga vizuri na kuchagua njia gani upite, kuna siku yule yule ambaye baina yako wewe na yeye pana uadui, kaannahu waliyun hamimu, atachoka yule kufanya uadui wake na atajisuta mwenyewe kwa jinsi ulivyomfanyia ungwana, kakufanyia shari wewe ukamlipa wema. Anaweza kuja kugeuka baadaye siku moja, kaannahu waliyun hamimun, akawa ni kama mpenzi wako, rafiki yako wa kukufia uchungu. Atajisuta mwenyewe, kwa kweli sikustahiki kufanya nilivyofanya, nimemwonea bure huyu jamaa, na kila nililomfanyia yeye hajajibu shari. Basi kuna siku atajisomesha mwenyewe, au kuna kitu katika mazingira ya ulimwengu kitamsomesha, anaweza akaja akabadilika, akawa ni mtu wako wa karibu. Wama yulaqaha, lakini hawafikii hadhi hii, hawafikii kiwango hichi, illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Wama yulaqaha, hawafikii kiwango hiki, illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira, wavumilivu, wana imani ya Mola wao, wanajua kila kitu kinaandikwa, wanajua jema na baya, wanajua kuchagua lipi hapa linafaa mimi nifanye, lipi anapendezewa nalo zaidi Mola wangu. Hao asabirun, wallahu maasabirin, si mnajua Allah siku zote yuko pamoja na wenye subira. Wama yulaqaha, hadhi hii hawafikii, illa alladhina sabaru, isipokuwa watu wenye subira. Allah atutunukie na sisi hiyo subira. Wama yulaqaha, hawafikii hadhi hii, illa dhu hadhin adhim, isipokuwa mtu mwenye hadhi kubwa mbele ya Allah ndo anaweza kuwa na kiwango hichi. Aya hizo ziko kwenye Suratu Fussilat. Sasa zinatafsiriana na hizi nilizozisoma hapa. Mtume ameambiwa qul lilladhina amanu, waambie ewe mtume watu wenye imani, waambie waumini, yaghfiru lilladhina la yarjuna ayyama Allah, wawachukulie wale watu ambao hawaamini kuwa kuna siku watarudi kwa Allah, hawayatarajii masiku, bimaana hawajiandai na siku ya Kiyama. Wao wanaona dunia ndio hii hii tu, wanayofanya hapa ni kwa maslahi ya dunia yao na hakuna kitu chengine baadaye. Hawaamini baada ya kufa kama kuna mambo kwenye ulimwengu wa barzakhi, wala hawaamini kwamba kuna kufufuliwa, tutalipwa tulichokifanya. Wao wapo wapo tu, basi wasameheni. Nikatoa ule mfano wa mtu kupewa mtoto akawa mgonjwa wa akili, anabidi awe mvumilivu tu, amchukulie na amtimizie haki zake. Haya yamepangwa katika dunia hii yafanyike. Simpo waumini na wasiokuwa waumini, simpo mnaofanya vyema na mnaoharibu kwenye dunia hii hii, simpo waumini na wasiokuwa waumini. Sasa mambo hayawezi kuwa sawa sawa. Mutaishi ba'dukum li ba'dhin aduwwun, mtaishi kwenye mazingira ya uadui baadhi yenu kwa wengine. Sasa waumini kwa sababu wanajua kinachoendelea, wanajua kinachojiri, wanajua siri ya mtihani na tabia ya mtahiniwa, wameambiwa waumini hawa jamaa wawachukulie kwenye baadhi ya mambo. Msiwe walaanifu sana kuwalaani laani watu, msiwe watu wa visasi ambavyo vinastahamilika, vinasubirika. Maana ukisema mambo ya visasi, dunia ndo itakuwa haiwi na amani, we utadhulumiwa. Lakini ukisema nichukue fursa ya kulipiza kisasi, utakapolipiza kisasi unamwambia na yule adui yako na yeye alipize kisasi. Mtaenda hivi mpaka lini? Kama wewe mstaarabu, basi taka lile la kheri zaidi la amani, vumilia wewe kubwa la dhara lililokupata, ili paendelee kubaki na hiyo amani. Hichi kilichojiri, si unaamini kipo kimerekodiwa? Si unajua kuna siku utalipwa? Taka malipo kwa Allah, Usitake malipo ya haraka haraka hapa duniani. Kwa hiyo hawa ambao hawaamini kwamba kuna masiku ya kukutana na Muumba, atakwenda kulipa kila kilichofanyika hapa, nyinyi mnaoamini, hebu wavumilieni hawa kama mnaweza. Na mkiweza hivyo, mmekuwa mmejiweka katika hadhi kubwa sana. Haya ndivyo yalivyopangwa yatajiri hapa duniani. Liyajziya qauman, yatafanyika ya kufanyika ili Allah aje apate kuwalipa watu hiyo siku ya kukutana nao, awalipe watu bima kanu yaksibun, kwa yale matendo yao ambayo walichuma hapa duniani. Wewe si unaamini iko siku ya kulipwa? Huyu yeye haamini. Sasa kama haamini, hebu mpuuzie, vumilia machungu ya tabia yake mbaya. Kuna siku wewe utafarijika, siku ambayo yeye haiamini. Wewe kuja kulipwa kwenye siku hiyo ni bora zaidi kuliko kukimbilia hapa kisasi na mambo mengine ya faida za dunia. Alafu aya inayofuata hapa ya 15, Allah akasema man amila salihan, mtu yoyote kati yenu atakayefanya vyema, falinafsihi, aelewe wema huo anajifanyia mwenyewe, hiyo ni amali yake, na madamu itakuwa ni njema atakuja kukuta malipo ya wema wa alichofanya. Man amila salihan, atakayefanya vyema, falinafsihi, wema huo anajifanyia mwenyewe, kajiwekea, anajiandalia mazingira mazuri siku hiyo ya malipo. Hizo ayamullah, siku za Allah, kajiandaa na siku hizo. Waman asaa, na atakayefanya vibaya, kazi yake kufanya maovu tu, hashibi, mwizi, mlariba, anafanya hivi, kadhulumu, kanyang'anya, kaiba. Yeye anataka maisha mazuri, anataka awe miongoni mwa watu wenye maisha hapa duniani, lakini njia anazopitia sio halali. Hajakatazwa mtu kuwa na maisha mazuri, lakini umeambiwa halalan tayyiba, tafuta nyenzo za maisha kwa njia za halali, na hayo maisha utafute yaliyokuwa ya halali, tayyiba, na yaliyokuwa mazuri, riziki njema za halali na nzuri. Mwingine mradi anasema ujanja kupata, kuwahi hakuna maana, kwa njia yoyote yeye anataka apate tu. Sasa kama yeye haelewi au haamini, wewe unaelewa na kuamini, unatakiwa uwe makini, uwe na uwezo wa kuishi na mtu kama huyu, umvumilie, umchukulie, umstahamilie. Ndo agizo la Allah hilo kwa waumini. Inshallah na sisi tu ni miongoni mwa hao. Man amila salihan falinafsihi, anayefanya vyema anajifanyia mwenyewe. Waman asaa, na anayefanya vibaya, fa alaiha, anaifanyia nafsi yake pia. Hayo mabaya yake anayoyadunduliza leo, kesho, kesho kutwa, mtondogoo, hizo ndo amali zake, anajifanyia mwenyewe pia. Leo kapiga, kasingizia, kaua, kanyang'anya, kafanya hivi, kafanya hivi, anajifanyia mwenyewe, hamdhuru mtu. Wewe unayefahamu uwe makini tu kuishi na watu wa aina hii, wavumilie, wachukulie. Iko siku utafarijika. Hata kama maisha yako yote hapa duniani umeishi kwa dhiki, iko siku utafarijika. Baada ya dhiki faraja. Thumma, kesha baada ya kipindi hichi cha kufanya mazuri yenu na mabaya yenu, baada ya kipindi hichi, ila rabbikum turjaun, hapa mnaondoka kwa Mola wenu mnarudi. Hapa mnafanya mazuri na mabaya. Anayejifanyia mazuri anajifanyia mwenyewe, anayejifanyia mabaya anajifanyia mwenyewe. Lakini haiwi tu kwamba ndo hapa ushafanya basi ameisha, hayajesha. Thumma ila rabbikum turjaun, kesha baada ya kipindi hiki mkiondoka hapa mnarudi kwa Mola wenu mlezi. Kwa hiyo nyinyi mnaoamini mnatakiwa muwe na tabia nzuri na muweze kukaa na hawa watu wasioamini. Wana shari, wana maudhi, Lakini kama Allah alivyosema, lan yadhurukum illa adha, hawakudhuruni chochote hawa watu wasioamini akhera. Dhara mtakayoipata kwao adha, ni maudhi tu. Kwa kweli wana maudhi. Sasa vumilieni kidogo maudhi yao, mtakuja kufarijika siku ya kulipwa malipo ya kuudhiwa na hawa wenzenu. Nyinyi kama mmeamini, hawa wenzenu hawanayo hiyo imani, hawajaamini mlichoamini nyinyi. Kwa hiyo kuweni vizuri, kuweni una umakini wa kuishi nao vizuri, muwachukulie. Lugha iliyotumika kwa mujibu wa aya nilizonukuu inaonyesha kama labda wanaofanya mabaya ni wale wanaoambiwa makafiri. Na tukisema makafiri, labda watu wengine huwa wanaamini ni watu wasioamini Mungu au wasioamini akhera. Lakini neno kufru lina maana nyingi sana kwenye lugha. Kuna kufru hiyo ya mila. Kweli kuna watu hawamwamini Mungu, wanasema hakuna Mungu, mambo yote ni nature. Lakini kuna kufru ya watu ambao wanaamini Mungu yupo, wanaamini vitabu vyake, wanaamini mitume wake, halafu hawaendi kwa mujibu wa vitabu wala hawaendi kwa mujibu wa mwongozo wa hao mitume, na hawa pia wamekufuru. Yaani shehe anaweza akawa kafiri, hatufahamu tu. Ukiamba kafiri utasema labda mtu ambaye haamini Mungu, lakini hata anayeamini Mungu anaweza akawa kafiri pia, anakufuru neema za Allah, kufru ni'ma, wanakufuru neema za Allah. Aya hii ya Suratul Jathia, na ni sura hii Suratul Jathia, kwenye aya ya 23 Allah amesema hivi: afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu. Afaraaita man, hivi umemuona mtu ambaye ittakhadha ilahahu hawahu, amefanya Mungu wake yeye ni yale matamanio yake ya nafsi. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona mtu ambaye kafanya yeye Mungu wake ni matamanio yake ya nafsi, vile nafsi yake inavyomtuma, maagizo yanayotoka kwenye nafsi yake kwake yeye inakuwa ni kama maagizo yaliyotoka kwa Mungu. Anaisikiliza zaidi nafsi yake kuliko Mungu wake aliyemuumba. Kwa hiyo huyu si mtu kafiri yule anasema Mungu hakuna. Anaweza hata akawa mwana wa chuoni, msomi kabisa. Afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, je, umemuona mtu ambaye matamanio yake ya nafsi ndo kayafanya Mungu wake? Amri anachukua kwenye nafsi yake, makatazo ni yale yanayokatazwa na nafsi yake, matamanio ni yale yanayotamaniwa na nafsi yake, mazuri yale yanayopendwa na nafsi yake, na mabaya kwake ni yale yanayochukiwa na nafsi yake. Hayaendani na mwongozo wa kitabu chochote wala mtume yoyote. Moyoni mwake tu ndo anapanga hivyo vitu. Amri zinatoka kwake mwenyewe. Umemwona mtu kama huyu? Wa adallahu Allahu ala, mwacha aishi kwenye upotovu hali ya kuwa ni msomi. Anaambiwa kasoma, anajua kila kitu, lakini anaishi fi dhalali mubin, kwenye upotevu. Msomi lakini hayafanyii kazi yale aliyoyasoma.